Oi, I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Sio kesi. Kesi ni kwamba nataka nikusogezee baadhi ya matukio madogo madogo yaliyotokea ambayo yameonekana kuwa vituko na aibu zaidi kwa watu walioyafanya. Tunafahamu Diamond Platnumz jana alikuwa karibu sana na mwanadada Wema Sepetu, na Diamond katika ukurasa wake wa Instagram akaposti akijitetea ama akisema kwamba watu wengi wanafurahi kuwaona watu wakiwa katika marumbano lakini sio mapatano. Hivyo inaonyesha dhahiri shairi kwamba wameshapatana na Wema Sepetu, wamesettle down zile problem zao zilizokuwa zinatofautisha na hivi sasa wako poa. Lakini sio kesi. Kesi ni pia kwamba mwanadada Faima ambaye anatoka na Rayvanny wa WCB Mbeya City Boy, e bwana, ametia kituko kwa nguo aliyokuwa amevaa, kwani ilikuwa imembana sana sehemu zake za matiti na kumfanya kutokuwa fiti katika muonekano, na hii imezua tafrani katika page nyingi za Udaku TZ. Ukipitia unapata kumuona Faima akiwa amemuonesha. Kuna wengine wamejaribu kumdescribe na kumuonesha kwamba ana umri wa miaka mingapi, kama makeup ndio imemfanya awe vile. Da, of course imekuwa issue kubwa sana kwa sababu tunafahamu watu wanatoka na masuperstar kipindi wanatoka wanajiangalia mara nyingi sana. Je, mwanadada Faima alikosa mtu wa kumwangalia au aliyomtizama alikosea kumwambia kwamba uko fresh? Na inasemekana kwamba Rayvanny ndio mshikaji ambaye alimwambia labda mitoko. Tunafahamu mnapotoka wawili wote mnatazamana kwamba nani, je, baby umependeza? Yes, nimependeza. Je, nimekosea nini hichi, umekosea nini na nini? Lakini imeonekana tofauti kwa mwanadada Faima, kwani labda alipania zaidi kutokelezea, lakini ikawa vice versa kwamba akazingua zaidi kwenye tukio. Tunafahamu matukio mengi sana, hakukosekani yule mtu aliyopendeza zaidi na yule aliyozingua. Kwa hiyo Faima tunamweka katika kundi la watu waliozingua. Lakini pia bwana Diamond Platnumz, kile kilemba alichokuwa amekivaa, nimejaribu kupitia katika page ya mtu mmoja hivi nikagundua kwamba mtu kasema baada ya Diamond mavazi hiyo nguo zote kuisha, akaamua kuchukua kitambaa cha bi mkubwa Bi Sandra alafu akakitupia. Sio maneno yangu, ni maneno kutoka kwa wadau mbalimbali wa habari hapa TZ. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache kulike, kucomment, kushare link yetu, kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari pindi tunapozipost katika YouTube channel yetu na zinakuwa halali katika simu yako tanashati kwa ajili ya matumizi. Please usiache kuambia watu wenye matangazo mbalimbali ya biashara tofauti tofauti. Tuko tayari kuwasaidia kuwatangazia habari zao na kufikisha mbali, kwani tuna platform nzuri, tuna fans wengi ambao wanaweza kuikuza biashara yako, ikiwa ni biashara ndogo, biashara ya kati pamoja na biashara kubwa kabisa. Usiogope, tutumie message katika namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako, then sisi tutakuhudumia faster, maana mteja ni mfalme. I sign out, take care and welcome kwa ajili ya matangazo.